Love na msichana, msichana ana mtoto kutoka kwa uhusiano wake wa kwanza. Sasa wazazi wanasema kama anakuja hapa na bonga points, hapana, tunataka mtu anakuja clear, kitabu ambacho hakipeji iko clear. Si kitabu kimeshaandikwa ukurasa wa kwanza, hapana. Njoo na ukurasa empty, uanze kuchora hapa vitabu story yako kwenye ukurasa wa kwanza. Ushauri wako ni upi?
Luchivia,
Wewe unamshauri vipi?
number one, nataka kuzungumza na wazazi wa aina hiyo.
Yes. Yes.
Wewe mzazi ulisamaliza yako, umeenda ukaoa ama ukaolewa, mtoto wako ni mtu mzima, ndiye apate mwanadada naone ya kwamba huyu mwanadada ananifaa.
Yes. Ndiyo.
Wewe kama mzazi mpe baraka. Bora huyu msichana si muuaji, huyu msichana si mwizi, huyu msichana si mchawi.
Ndiyo.
Ni msichana ambaye kijana wako amekuja akakwambia, "Daddy, mami, huyu msichana nimempenda, nataka nianze maisha na yeye."
Ndiyo.
Wewe ni nani kwanza kuambia mtoto ya kwamba kama huyu atakuja kwa sababu yuko na mtoto kutoka nje hatutakubali?
Ndiyo.
Nani alikwambia ya kwamba mtoto kutoka nje ni laana, Luchivia? Mtoto ni mtoto. Huyu msichana alikuwa na uhusiano wa pale mbeleni, kwa hivyo mlikuwa mnataka atoe huyo mimba, ama kijana wako akimuoa aende atupe mtoto? Wewe kama mzazi unaweza taka kitu kama hiyo mtoto wako afanyiwe, eh?
Haya ndio maswali.
Luchivia, hii dunia ni dunia na dunia ni duara.
Ndiyo.
Hiyo hiyo kitu ambayo unaambia mtoto wako hawezi kufanya inaweza kuangukia mtoto wako mwingine,
Lakini sasa unajua saizi, unajua kuna wazazi wanaangalia uchumi saizi ni mbaya, maisha magumu.
eh. So what?
Huyu mtu akija, ndovu akija na mwanawe, sasa hizo gharama zote jameni, maid sijui nani, uji wa mtoto sijui nini nini.
Kwani wait, Luchivia, let me ask you, kwani huyu kijana mwenye anataka kuoa si ni mtu mzima? Kwani haja consider hizo vitu zote? Kama for 3 years wamekuwa na huyu msichana, kumaanisha ya kwamba kuna vitu vingi hata amekuwa akisaidia huyu msichana ikikuja katika mahitaji ya huyu mtoto, so anajua. Kwani wewe ndio mzazi? Wewe sasa ndio unataka kumwambia vile atabudget kwa nyumba yake? Ni mtu mzima, ameanza maisha yake upya ya ndoa. Mwache, mpe baraka, mwambie baba, kama hii ndio umeamua, huyu msichana ndio unaona nafurahisha roho yako, mimi kama mzazi nakupatia baraka.